نحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله شكرا على نعام منه تترا، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد. Watukufu wa Islam, leo ikiwa tunaingia katika Ramadhani ya 10, Ramadhani tunaona namna inavyotimka kana kwamba haitaki kukaa pamoja nasi, lakini suala la kujiuliza mpaka inaingia siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, nini kikubwa ambacho tumefanya kwa ajili ya mustakbali wetu wa kwenda kukutana na Mola wetu? Kwa sababu Ramadhani ni fursa miongoni mwa fursa ambazo zinakuja katika mwaka mara moja. Fursa hii ameswibu yule ambaye atakaitumia vyema. Hadithi ya Mtume inasema, raghima anfu mri'in dakhala ramadhanu wa kharaja wa lam yughfaru lah, ata ramadhanu thumma aada wa lam yughfaru lah. Amepata khasara, tena khasara kubwa, yule mtu ambaye Ramadhani itaingia na itatoka asifanye la maana litakalosababisha kusamehewa makosa yake. Ramadhani ikiingia inakuja na baraka nyingi na kheri nyingi na manufaa makubwa. Humwacha kila aliyekuwa na dhambi akiwa safi kama aliitumia vizuri nafasi hii, lakini huwaacha waliokuwa na makontena yao ya madhambi na madhambi yao, kwa kuwa hawakujua utukufu na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, raghima anfu mri'in jaa ramadhanu wa walla walam yughfaru lah, amepata hasara kubwa mtu ambaye Ramadhani itaingia na itatoka asisamehewe makosa yake. Ndugu zangu, tunakutana tena leo katika Masjid Mlandege au maarufu Masjidul Barwani, ambao tumeweka ada ya kila siku ya Jumaa tuwe tunakutana kwa ajili ya kukumbushana, kuamrishana, kukatazana. Katika khutba iliyopita tuliwahi kuzungumza faida za safari, na vijana wengi naona wamesafiri, siwaoni hapa, kutafuta zile faida za safari miongoni mwa fawaidu dunyawiya wal ukhrawiya. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaondoka kutoka katika fawaidu safar, tutaingia katika anwaul ghina. Leo tutazungumzia aina za utajiri, aina za utajiri au aina za matajiri. Bila shaka kila mmoja kati yetu akisikia dua ya kuombewa atajirike, basi ataitikia haraka haraka, na hatusemi kwamba utajiri ni maasia au ni madhambi au ni haram, lakini kwa sababu mwanadamu amependekezeshwa sana katika kuipenda mali. Hii ni asli ya mwanadamu yoyote isipokuwa aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na maneno hayo anayasema Allah, anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, yani na huyo mwanadamu katika kuipenda mali, kheri kwa maana ya mali, kwa sababu Qur'ani inafasiriwa na Qur'an. Innahu lihubbil khairi la shadid, sio kwa kuwa anaipenda kheri anaipenda sana, la. Aya hii inafasiriwa na aya nyingine katika Suratul Baqara, inasema in taraka khairan alwasiya, in taraka khairan alwasiya, mwanadamu akiacha kheri ausie, sio akiacha kheri, akiacha mali ausie. Kwa hiyo kheri hapa imekuja kwa maana ya mali. Kwa hiyo mwanadamu katika kuipenda mali anaipenda mno, anaipenda sana, na ndiyo maana ukisema ya Rabbi tujalie utajiri, tutanyanyua mikono mpaka mwisho ambapo inafika. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mafunzo makubwa sana katika jambo linalofungamana na utajiri, na ametufahamisha utajiri wa kweli na wa hakika na utajiri wa maana. Fa hunaka anwa'un min alghina, katika maisha kuna aina mbalimbali za utajiri. Kuna ghaniyul mali, kuna tajiri anakuwa ni tajiri wa mali, lakinahu faqir alkhairi wal amal, lakini tajiri huyu mara nyingine anakuwa ni fukara wa matendo. Ghaniyul mal faqiru nafs, ni tajiri wa mali lakini wakati huo huo ni maskini wa roho na nafsi. Na kuna ghaniyun nafs, na kuna tajiri mwingine ni tajiri wa nafsi, faqirul mal, lakini ni fukara wa mali. Yeye hana hela lakini ni tajiri wa nafsi yake. Na kuna ghaniyun thalith, ghaniyul mali wa nafs, kuna tajiri mwingine yeye Allah amemjalia ni tajiri wa roho, ni tajiri wa nafsi na ni tajiri wa mali. Hawa ni matajiri aina tatu. Kama wako wengine wapo, lakini mimi kwa leo nimependelea tuongelee kwa hawa matajiri watatu ambao wanaitikisa dunia. Na mmoja kati ya matajiri hawa anaweza ikawa mfano kwako. Na watajiri ni watu muhimu katika society. Lakini pia muhurumieni tajiri ambaye yuko katikati ya mafukara na maskini. Anasema watu wawili ni watu wa kuhurumiwa. Ghaniyun haula alfuqara, watu wawili ni watu wa kuhurumiwa. Kama unafaa kumlilia mtu ukamhurumie, wahurumie watu aina mbili. Ghaniyun min baini alfuqarai walmasakin, tajiri ambaye amezungukwa na jopo na kundi la maskini na mafukara, huyu muhurumieni sana, kwa sababu kila atakavyosaidia ni kama kumwaga gunia la chumvi la sukari baharini. Naam, yani ataambiwa fulani bakhili, fulani hatoi, fulani mkono wa buli, fulani kishuka, fulani jiwe. Atapewa kila aina ya majina. Limadha? Lianna alfuqaraa haulahu kathir, sababu wale mafukara wamemzunguka ni wengi, hawezi kuwamaliza. Sasa mpaka uwape wote waridhike ni kibarua kikubwa sana. Utajiri aliyekuwa amezungukwa na mafukara ni mtu wa kuhurumiwa, atajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini hafui dafu. Wa alimun baina aljuhala, na mwanachuoni ambaye amezungukwa na wajinga wengi, maana kila atakapofanya atakuwa anazidiwa nguvu.
Kwa sababu waliomzunguka wengi hawajui thamani yake kwanza, na waliomzunguka wengi hawajui thamani anachokisema wala anachokitenda, na mara nyingine huwa kinawakera kile anachowazungumzia wenzake. Hata akiwaambia njoni musome, wanamtukana, wanaona kama wametukanwa kuambiwa jambo hili, kwa sababu mtu mjinga hujiona anajua hata kama hajui. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na hajui kama hajui. Kwa hiyo mtu tajiri aliyezungukwa na maskini muhurumieni, na mtu mwanachuoni aliyezungukwa na wajinga tumuhurumie sana. Kwa hiyo utajiri wa aina hizi una circulate, unazunguka, ndio tunaoishi katika ulimwengu wa leo. Ghaniyul mal faqirun nafs, tajiri wa hela katika PBZ anayo 1000 milioni, katika Barclays, katika Standard Chartered, katika Exim Bank, benki zote yeye ana account pale. Akifungua hela zake anaburudika, anahesabu, anasema mimi niko mbali sana. Na ile hela huwa inamfanya mtu anabadilika mambo fulani fulani. Waarabu wanasema almalu mayal wa flus tughayyiru nufus. Almalu mayal, yani mali humfanya mtu akarewarewa, akawa anabembea hivi, yani ana takabur, ana kibri, ana batra, hata mwendo na kuongea na lifestyle na kila kitu, anaweza akabadilika ghafla kutokamana na mabadiliko yake, namna zinavyoingia katika akaunti yake. Almalu mayal wa flus tughayyiru nufus. Pia vile vile anasema man kathara darahimu, man kathura darahimu darrahamu, man kathura darahimu darrahamu, mwenye kuwa nyingi dirham zake, yani hela zake na hamu zake na mambo yake huwa ni makubwa makubwa. Sasa hivi vitu vinatokea katika maisha yetu, lakini haviwapati baadhi ya watu. Kwa hiyo hatuko hapa kumlani tajiri wala kuulani utajiri. Utajiri ni kitu muhimu sana, na tajiri ni mtu muhimu katika society. Hii misikiti mizuri kama si wao, Mungu kuwapa taufiki, tusingekuwa na misikiti bora na mizuri kama hii, na vyuo na mahospitali na maendeleo, kwa maana kwamba tunawahitaji wala hawapo katika hamish ya maisha. Na ndio maana mshairi mmoja akasema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlal. Kwa elimu na mali ndipo watu wanajenga ufalme wao. Ufalme haujengwi kwa ufukara wala ujinga, elimu na mali. Kwa hiyo watu wasije wakasikia watu wanazungumzia utajiri, usema Waislamu watu wa ajabu, hawataki hela. Tunazitaka hela tena sana, lakini tunazungumza kwa sababu Allah kasema katika aya nyingine, innama amwalukum wa auladukum fitna, hizo mali zenu na watoto wenu ndiyo fitna. Walipoambiwa tokeni, walisemaje? Shaghalatna amwaluna wa auladuna, shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na hela zetu na watoto wetu. Ina maana zinawashughulisha watu. Na hapa tupaswe kujua kwamba ile kauli ya yule msemaji aliposema alaikum bil ulama laula al ulama lasara nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu na wanazuoni, kwani kama si wanazuoni watu wangekuwa sawa na wanyama. Kama si wanachuoni, maana wanachuoni ndio representative wa mitume. Alulamau warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman inma warathu alilm. Wanachuoni ni warithi wa mitume. Kwa ukiwa karibu na mwanachuoni unakuwa karibu na mrithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu atakutibu maradhi ya nafsi yako, maradhi ya moyo wako katika maisha yako. Wa alaikum bil aghniya, kuweni karibu na matajiri. Falaula al aghniya lajaa al ibad, kama sio matajiri wangekuwa na njaa, wakafa njaa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah riziki zao waja hao zinapitia katika mikono yao. Kwa hiyo wahafifishe bei katika maduka yao, wahafifishe bei katika bidhaa zao, watoe zaka katika mali zao, washughulikie maskini katika majumba yao, washughulikie society inayowazunguka. Yote haya yanamhusu tajiri aliyekuwa na uwezo, na ndio maana akawekewa vifungu maalum katika dini yake. Hili tunalizungumza kwa sababu ima linakuhusu wewe au linanihusu mimi au linamhusu yule au litamhusu yule mwingine, mtu ambaye hatumuoni. Hawa wote wana faida kubwa. Faman ghaniyul mali faqirun nafs, ni nani huyo tajiri wa mali aliyekuwa fukara wa nafsi? Waman ghaniyun nafs faqirul mal, ni nani huyo aliyetajiri wa nafsi lakini fukara wa mali? Waman huwa ghaniyul mali wan nafsi ma'an, na ni nani huyo tajiri wa nafsi pamoja na utajiri wa mali? Mwanadamu ana tabia ya kupenda sana mali. Hadithi ya Mtume inasema, lau kana libni adama wadiyani min aldhahab, lau ingelikuwa mwanadamu amepewa majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, yani viwanja viwili, let's say viwanja kama cha Amani na cha Mau, vyote vile 100 meters zile zimejazwa dhahabu. Mtume anapiga mfano kwa mwanadamu, lau kana libni adama wadiyani min aldhahab, kama angelikuwa na viwanja viwili mwanadamu vimejaa dhahabu, labtagha lahuma thalithan, angemwambia Mungu niongezee kiwanja cha tatu. Umeona eh? Hii ndiyo hali ya asili ya mwanadamu. Angelikuwa na viwanja majangwa mawili yote yamejaa dhahabu, hii ni mali yake, tena yeye peke yake. Labtagha lahuma, angemwambia Mungu niongezee cha tatu. Na ndio maana ukaona matajiri hawashibi kutafuta hela. Hatujawahi kumsikia tajiri mwisho sasa amekaa rijlun ala rijli akasema mimi hela zimenitosha, sasa hivi ninakula hela zangu, sina haja ya kuuza hata chombo hata kitu. Kila kukicha anafungua kampuni nyingine, kila kukicha anafungua maduka mengine, kila kukicha ana miradi mingine, na hii sio haramu, lakini tunaangalia ile hali halisi ya mwanadamu. Anasema alghaniyu la yashba'u min almal, mfanye biashara hatosheki wala hatoshiba na mali. Ni kama mfano wa mtu ana kiu kali, anakunywa maji, lakini maji ya chumvi hayammalizi kiu yake. Ndiyo mfano wa tajiri. Na ndio maana Mtume akasema lau kana libni adama wadiyain min adh-dhahab, ungekuwa na mawanja mawili yote yana dhahabu, labtagha lahuma thalithan. Kisha Mtume akamalizia akasema wala yamlau batna ibni adama illa turab, hakuna kitakalolijaza tumbo la mwanadamu isipokuwa mchanga. Mali haziwezi kujaza tumbo likajaa, fedha haziwezi kujaza tumbo likajaa. Kila unauliza hal min mazid, lete lete lete, biashara zinaendelea, mali unatafuta. Utashiba nini? Utashiba mchanga, kwa maana kwamba ukishatiwa kaburini ndio umeshiba. Mchanga ni ule wa kaburini, lile dongo ambalo wanakuwekea mwanandani ndilo linalokushibisha, kwa maana lile ndilo litakalo kupumzisha usihangaike tena. Lakini maadamu uko hai mwanadamu utakuwa hushibi, hushibi kutafuta hela, hushibi kutafuta mali. Watukufu wa Islamu, hadithi hii inatufundisha nini? Na angalia namna inavyoana na ile kauli yake Mwenyezi Mungu katika sura Saala Sail. Allah anamueleza mwanadamu katika aya hii, anasema innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Tutosheke na hizi aya tu, zinakwenda kule kule katika hadithi ya Mtume, lau kana libni adama wadiyan min adh-dhahab labtagha lahuma thalith. Allah anasema innal insana, hakika mwanadamu yeyote anaitwa mwanadamu ajijue hizi ndio sifa zake anazotajiwa hapa na Allah. Khuliqa halua, ameumbwa na papatiko na babaiko.
Na tamaa, anababaika, anapapatika, ana tamaa, anarapa, vyovyote utakavyosema kuhusu sifa ya halua. Halua sio halua. Qur'ani imezungumza lugha hapa ya ndani kabisa. Sisi tunaita halua halua, lakini hapa Allah anasema khuliqa innal insana khuliqa halua, yani lahu min alhala'i akbar shay. Ni mtu mwenye babaiko, anababaika sana. Anababaika nini? Ufukara utanimaliza, takuwa sina heshima kama sina kitu, watu hawatonipa heshima. Na kweli watu wengine wanapewa heshima kwa sababu mifuko yao imejaa. Anasema anfiq min almali yuhayyika man lam tarju tahiyatahu. Mshairi anasema toa hela, atakuamkia yule ambaye alikuwa hutarajii maamkizi kutoka kwako. Laula darahimu lama hayya alinsanu insana, kama sio hela watu wasingeamkiana. Ndio mtu mzima na miaka 70 anamwambia kijana na miaka 35, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Maana yake anajua huyu ana mihela mingi na hii shikamoo yangu inaweza ikaleta kidogo miongoni mwa mifuko yake. Mfuko umenona, shikamoo mzee. Kwa sababu gani? Hela zake. Sasa huyu mtu akiwa na ufukara kidogo anababaika. Kubabaika kwake kutampelekea kwenda kwa mganga, akwambia nataka dawa ambayo itanitajirisha, italeta utajiri, mali yangu itakuwa nyingi, mimi mwenyewe hali yangu itabadilika. Huyu anaweza akadhalilishwa na mganga, akamwambia unajua saa 8 usiku toka ukiwa uchi, tembea katika njia panda, vunja nazi. Maskini anatoka saa 8 usiku, watu wamelala, uchi wa mnyama na nazi yake mkononi, anakwenda anaibanja katika njia panda, alafu anarudi, pengine watu wamuone, hata kama hakuonekana na mtu. Idhilali ya hali ya juu. Na hii ndiyo babaiko kilichomfanya mpaka kufanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana, anaogopa ufukara. Khuliqa halua. Na sio mali tu, akiumwa kidogo mwanadamu anaona kitambulisho cha mauti na pasipoti yake ziko njiani, anapapatika. Kama alikuwa hasali, unamwona anaingia msikitini kwa sababu amepata maradhi. Kama alikuwa hamtaji Mungu, ana tasbihi yake refu. Kama alikuwa hafanyi mambo ya kheri, unaona anaanza kufanya. Akipoa tu haonekani tena. Babaiko lile. Na sio tu katika hali hiyo, hata akiondokewa, aondokewe labda na mkewe au mwanawe au babake au mtu wake wa karibu, aende kumzika, ana panic, anababaika. Hii yote ni hali ya mwanadamu. Ikipatikana na jambo katika kheri, katika mambo ya shari, mitihani, mali, watoto, anababaika. Fa aslu linsani hala, asli ya mwanadamu hivi ndivyo alivyo. Ndio Allah akasema innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na babaiko. Hii halua Allah akaitafsiri maana yake katika aya mbili zinazokuja, idha massahu alkhairu manua, idha massahu lsharru jazua, wa idha massahu alkhairu manua. Nini maana ya halua ya Rab? Idha massahu lsharru jazua, likimpata la kukera. Shari hapa ni ufukara, maradhi na misiba. Idha massahu sharru jazua, likimsibu la makruh, likimsibu jambo la shari, likimsibu jambo ambalo halifurahishi, min faqrin wa maradhin wa musibatin min faqdi alhabibi au qarib, jazaa ibnu adam, hupapatika. Wa idha massahu alkhairu, sasa njoo upande wa pili, asipopatwa na msiba akapata kheri, manua, anaizuia. Sasa hakupata ufukara, amepata utajiri, atauzuia. Hakupata maradhi, amepata siha, atajinata na kujigamba na kujipa. Hakupata msiba, watoto wake wako hai, babake yuko hai, atasema sisi bwana hatujui mwaka gani tumeumwa malaria, tuna lishe bora na tunaishi vizuri, happy family, na anasahau. Na anapopata kheri yeye anababaika, au inampata yeye jaza ya aina yake, akipata shar vile vile anapapatika. Sasa huyu mwanadamu ndivyo alivyo hivyo, Lakini kuna watu maalum Allah amewavua katika sifa hizo. Allahumma ja'alna minhum. Anasema illa almusallin, isipokuwa watu wenye tabia ya kusali. Yeyote mwenye tabia ya kusali, Allah anamuondoshea papatiko na babaiko na mambo ambayo tumeyataja ya hala wal jaza. Illa almusallin, tena sio wenye kusali tu Ramadhan mpaka Ramadhan, sio mwenye kusali Eid mpaka Eid, sio mwenye kusali anavyotaka yeye. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wenye kusali katika sala zao wanadumu nazo. Anadumu katika msala, anadumisha ibada yake ya sala, sio anasali anavyotaka yeye. Kuna watu wengine wanasali ala kefa, kwa nafasi yake, akiona ametingwa kidogo, shughuli ni nyingi ofisini, wateja ni wengi na nini, anaacha sala. Sasa hivi nafasi ya kusali anayo, anaenda kusali, atasali magharibi ya leo mpaka magharibi ya kesho. Na kama unataka kuona watu wanaipenda sala sana katika mwezi wa Ramadhani, ni sala ya magharibi, kwa sababu ya kutaka kusikia yule muadhini ambaye anawapa kitambulisho kwamba sasa kuleni, mmekuwa huru kutokamana na mifungo mliofungwa. Basi misikiti yetu yote haitoshi katika wakati wa sala wa adhan al-maghrib. Naam. Nasikia yupo mtu mmoja aliulizwa kwenye radio saa 6 mchana, leo saumu ya mwanzo unatamani nini kama utatamani? Wale walifikiri unataka kasida gani nini? Anasema natamani kusikia adhanul maghrib inaadhini. Kwa sababu gani? Ni wakati ambao kila mwenye kufunga anaufurahia, anaupenda, anauhitaji. Basi Mwenyezi Mungu anasema khuliqa halua idha massahu alkhairu idha massahu sharru jazua, akipata shari anababaika. Wa idha massahu alkhairu manua, na akipata khairi anaizuia. Illa almusallin, ila wenye kusali, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao wanadumu katika sala zao. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna fungu maalum, lisaili walmahrum, fungu lenyewe ni la yule aliyekuja ana shida akaomba, au yule ambaye ni maskini Mungu kamnyima, yeye akachukua nafasi ya kumpa. Hawa hawako katika papatiko wala babaiko. Na huyu mmoja hapa ndiye tajiri wa mali na nafsi ambaye tunakwenda kumtaja. Mmoja hapa ni tajiri wa nafsi ambaye hana mali yeye, tunakwenda kumtaja. Almusallin, wenye kusali hawana mali. Na wale ambao fi amwalihim haqqun ma'lum, hawa wanasali na wana mali, na sio wana mali tu, wanaifanyia kazi. Ikifika wakati maalum wa haki wanaitoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa alghina, sio utajiri, an kathrati alarad, wa wingi wa bidhaa, wa wingi wa hela, wa wingi wa makontena, wa wingi wa maduka, wala wa wingi wa majumba, wala wa wingi wa viwanja. Sio utajiri. Yani sio utajiri unaokusudiwa. Inawezekana ni utajiri wa vitu, lakini angalia utajiri anaozungumza Mtume, anasema lakinna alghina ghina nafs, lakini utajiri mzuri, utajiri wa kweli, utajiri bora ni utajiri wa moyo, utajiri wa nafsi, utajiri wa roho, utajiri wa kiwiliwili. Wewe mwanadamu, kumbuka hadithi hii ya Mtume vizuri sana. Laisa alghina an kathrati alarad, utajiri sio wa kago nyingi, utajiri sio wa mali nyingi, lakini alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi, utajiri ambao unakufanya wewe mwanadamu umetajirika nafsi yako, hata kama ule wa mali upo, hata kama ule wa mali umekujaa, lakini ile nafsi ndiyo muhimu. Ikiwa na utajiri, ile ya mali si chochote, si lolote, kwa sababu almalu dhillun zailun, mali ni kivuli na wakati wowote kinaondoka. Abu Dharr anasema warithi wa mali ni watatu.
Mrithi wa kwanza, yani partnership, wa partner wa mali ni watu wa aina tatu. Partner wa kwanza watu wako, familia yako, mke wako, mtoto wako, wale ni shuraka. Partner wa pili ni warithi wako watakaokurithi baada ya kifo chako, na partner wa tatu ni wewe mwenyewe, ile unayoipeleka kwa Mola wako.